Karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, na kipindi ni Kwa Neema Tu. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumapili saa 11 hadi saa 4, nami Mathew Ndeva nasema asante na karibu. Asante kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki kwa maombi, na zaidi ya yote pia wanasimama nacho kwa matoleo na kwa mchango, maana tunatamani kutamba sehemu ya pili tunaita FM, na hatuwezi fika kule pia kuwa na senti fedha. Tunaamini mnaposimama na kituo hiki ni baraka tele, na Mungu amani anawabariki na kuwatenda mema. Zaidi ya yote pia tunatamani kusalia hewani daima, maana kuwa hewani pia inahitaji fedha, na tunaamini Mungu ambaye amekulinda na kubariki na kukupea uhai na kutupatanisha katika mitandao ya kijamii, maana Facebook tuko kule Radio Fortune Africa. Unapoenda Google na Google tu Radio Fortune Africa unapata kwa njia nzuri nzuri kabisa pia ya kupendeza. Zaidi ya yote unapoenda YouTube yetu, fika pale, una like, una follow, una subscribe, inakuwa jambo la maana sana. Pia una share ili tuendelee kutamba pia katika sehemu hiyo. Zaidi ya yote pia uendapo kule X na TikTok unatupata katika njia iliyo nzuri kabisa, ama Mathew Ndeva page yangu unanipata katika njia iliyo bora tena ya kupendeza kabisa. Nasema hivi 45 61 46 8 ndiyo tel namba yetu. Simama na kituo hiki na usichoke. Zaidi ya yote pia tunapoweka posta zetu katika mitandao yetu tunaweka na linki. Tumia pia linki ile kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa na Mungu atawabariki sana. Asanteni na karibu. Mnara wa Rehema. Katika mnara wa rehema asubuhi hii njema kabisa Jumapili tusema hivi: kujenga. Kujenga kwa hitaji moja, kujitolea. Kujenga kwa hitaji mbili, kuwa na moyo. Na kujenga kwa hitaji tatu, kuwa na juhudi za kusonga. Ndio tumekuja na kusema katika kujenga kwetu, kila majira yatakayekuja mbele yako, yawe majira ya mvua, yawe majira ya baridi, yawe majira ya jua, yahitaji wewe kuwa na uwezo wa kujenga. Maana tunapojenga juu ya mnara huu, tunahitaji ukuu wa Mungu utusaidie. Ndio tunasema hivi, siku zote usikuwe na uoga unapofanya kazi yako ya Mungu. Usiwe na uoga katika kutenda kazi ya Mungu. Unapoifanya kazi ya Mungu, fanya na moyo, fanya na bidii na wacha kuwa na uoga. Maana watu walio na uoga, kazi nyingi huharibika na hufika mahali ya kwamba wanachoka. Natamani Mungu akusaidie kupa moyo usiokuwa na watu wa uoga ujengapo juu ya mnara huu. Maana tunahitaji watu wanaojenga wasio na uoga. Unapoangalia Nehemia anaporejea kujenga kuta, anaenda na bidii na hakui na uoga anapojenga zile kuta. Anasimama, mkono wake mmoja ukijenga na mkono mwingine umeshika silaha. Wanasema ukuta ule ungeangushwa hata na mbweha, wala baridi ikisukuma utaanguka. Lakini mwishowe ukuta wa Yerusalemu ulijengwa na malango yaliyoteketezwa yakasimamishwa. Hiyo yamaanisha usikuwe na uoga unapojenga katika mnara huu. Jambo la pili, usirudi nyuma. Watakapo kusukuma na kukutisha katika kujenga, jenga pasipo kurejea nyuma. Mwaka huu wa 25 tunahitaji watu watakaojenga pasipokuwa na uoga. Mungu akusaidie katika safari ya biashara yako. Usiwe na uoga unapojenga biashara yako. Usiwe na uoga unaposoma. Ndiyo, mitihani huja mizito mikali, lakini haimaanishi mtihani ujapo utaanguka. Hapana, jikaze katika safari, wachana kurudi nyuma tena, usikuwe muoga. Jambo la kwanza, usiwe muoga. Na jambo la pili tumesema, unapojenga usiwe na kurudi nyuma. Usirudi nyuma hata kidogo. Ninakuombea neema ya Mungu katika ujenzi, usirudi nyuma. Jikaze na kusonga mbele. Jikaze na kusonga hatua zingine. Jambo la tatu, sitakata tamaa. Usikate tamaa katika safari. Ndio, kuna watu wanaweza kuvunja moyo. Ndio, kuna watu ambao wanaweza kufanya ufike kiwango cha kuona haina haja, lakini usiwe miongoni mwa watu wanaokata tamaa. Nimesema jambo la kwanza usiogope. Jambo la pili, sitarudi nyuma. Na jambo la tatu, usikate tamaa. Rafiki yangu, maombi yangu popote ulipo, usiwe mtu wa kukata tamaa mapema na kusema wache ikae, tumewachia hapo. Ai, sukuma mpaka mwisho, pambana mpaka utoboe, pambana mpaka uvuke, pambana mpaka upokee unachokihitaji. Mungu yuko nacho na anahitaji watu walio na bidii ya kusonga na kupambana, hawakati tamaa safarini. Nahitaji Bwana akupe ulinzi na nguvu za ujenzi. Jenga katika nguvu za Mungu, jenga katika neema ya Mungu, jenga kwa kibali cha Mungu, Jenga, Mungu akusaidie, usikuwe muoga, usiogope. Jenga ukijua ya kwamba utarudi nyuma, na jenga ukijua ya kwamba hautakata tamaa. Hata kama vifaa vitakuwa vimekatika vya ujenzi, Mungu Baba angali yupo akusaidie katika ujenzi wako. Ndiyo mnara wa rehema ndani mwa Radio Fortune Africa. Siku nzuri kabisa, Jumapili yenye mapambo mazuri, ibada nzuri, ibada ya kupendeza. Asante kwa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mungu awalinde kabisa, awatunze. Muwe na Jumapili iliyo baraka tena ya kuinuliwa. Zaidi ya yote, tunapoweka mitandao yetu ya kijamii tunaweka posta na link. Tumia link hiyo kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa. Pia msichoke kusimama na kituo hiki kwa maombi na pia kwa mchango, mtoleo kidogo, ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate mpenyezo wa kufika FM tunaponunua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia hiyo. Asante. Tena namba yetu ni 45 61 468. 45 61 468. Jina langu ni Mathew Ndeva, kipindi ni Kwa Neema Tu, na Mungu ametenda makubwa kabisa. Asante. Tunapoondoka tunasema Mungu akulinda, akubariki na uwe na Jumapili ya baraka sana. Unaenda kanisani wapi? Itaje kanisa yako, taja mtumishi wako, taja haya madhabahu, na Bwana akutende mema. Asante na kwaheri.